Tunafahamu leo mchezo ni wa Simba dhidi ya Diagosto, lakini tunaona mapema kabisa shabiki wa klabu ya Yanga naye tayari ameshafika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bro, mambo vipi?
Mambo poa. Mimi naitwa Baba Rabiati au Shetani la Yanga. Mimi nimekuja kuangalia mpira wa Simba leo anacheza kimataifa. Na mimi yeye anacheza kimataifa. Kwa kifupi Simba na Yanga ni paka na panya, sio nisemeje, yani wadui. Kwa kifupi Simba kama Simba, naongea ukweli. Simba kimataifa yuko vizuri, lakini hakuna mwana Yanga anayemwombea Simba mazuri. Hiyo mimi naongea ukweli. Yaani Simba yuko vizuri kimataifa, ila mimi binafsi na wana Yanga wote Tanzania wanaombea hii mechi Simba atafungwe ili wote tukae. Mimi na imani napindua meza. Nawaambieni wana Yanga, naomba mnisikilize kokote mlipo. Chukueni hela zenu mfukoni, toa kwenye nani, weka mfukoni, mnywe bia. Naenda kupindua meza, napindua meza. Wallahi wa billahi, nisipopindua meza, washabiki wa Simba mkiniona ncheni viwembe au nimwagie petroli mnichome.
Bwana we. Tunza maneno yako hayo.
Narudia tena. Wana Simba wote mjua kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi chote cha Simba. Emediali umedisikia hilo. Simba kama Simba inajiweza ndio, sijakataa. Lakini maombi yetu sisi tunaenda mpaka kanisani tumuombee Simba afungwe hii mechi. Kwa kuwa Simba naye akifunga kule akifunga hapa, na yeye atanizomea. Sio kama mmenisoma. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kuumba viumbe vyote. Yesu Kristo, naomba hii Simba mechi apoteze. Mimi nipite kule alafu mimi ningie yeye ashuke shirikishi. Na sisi bwana tuwe vizuri. Napita hii mechi. Napita vyovyote vile.
Kwa hiyo adui yako unamwombea njaa bwana we.
Dada, nani kaka, nakwambia hivi. Subiri basi. Nasema hivi. Wana Yanga wote Tanzania nzima. Kama kuna mwana Yanga anapenda Simba pimwa akili. Hakuna mwana Yanga anayopenda Simba. Yaani Simba hata akishuka daraja sisi tutafurahi, tunanenepa. Ndio maana kwenye hii ligi tulichomfanya, tumemfanya kitu kibaya. Tumechukua kikombe, yani tumebeba vyote. Narudia tena. Narudia. Simba hii mechi hata akishinda, akiingia kwenye robo, kwenye makundi atoki. Ila mimi mechi hii nashinda mimi Sudani, naingia kwenye makundi, nitafia kwenye nusu. Yanga ya mwaka uso danganya toto hapa tu, tunatetema tu. Tunatetema tu. Tunatetema tu. Yanga ndo sisi.
Wenzenu wanasema mashindano haya ya kimataifa kwamba kushinda nyumbani ndio itakupa faida. Nyie hapa nyumbani mmeweza kutoa sare. Nyie hamuoni kama hii ni ishara mbaya kwenu?
Unajua watu washajuaga nyumbani nyumbani si nini. Hizi mechi mipira inadunda. Sisi kwani hatuna miguu miwili? Sisi tulibadilisha hapa katikati. Wana Simba wote. Mimi leo nisipopindua meza mtaponiona nichani viwembe au nimwagie petroli mkanichome. Tunapindua meza Yanga, tunaingia mpaka kwenye makundi.
Kitu gani ambacho kinakunasibu? Kitu gani ambacho kinakunasibu kuweza kusema kwamba wewe leo lazima upindue meza kibabe?
Nini? Simba,
Kitu gani ambacho kinakunasibu kuweza kusema nyie mnaweza kupindua meza kibabe Sudani?
nataka nimwambie msemaji mkuu wa Simba Ahmed Ally. Ahmed Ally, ujue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi chako chote cha Simba. Huo ni wa kushoto. Wa kulia ni Real Madrid. Sasa huyu Mayele mguu wake ndo sasa na wachezaji hawa watatu wa Simba. Kwa nini simweke? Siku ile sisi tuamua kucheza chini ya kiwango makusudi ili tufungwe watu wa Simba waongeonge. Sasa subiri uone tunachomfanya Sudani. Subiri ngoja, una hapa leo tunamuua mtu. Unakumbuka wale mchache tuliocheza na tukasuru nani mara tatu kwenye ligi? Dodoma Jiji tukamweka, tulifanya makusudi. Hii mechi tulifanya makusudi tusuruhu ili watu wa Simba waseme. Sasa leo huyu mtu anafungwa haya. Tunaingia kwenye makundi tunatoka kwenye nusu. Simba leo anashuka shirikishi, anafungwa goli 5. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, nakuomba jamii dua yangu, Simba afungwe. Afungwe kabisa, yani afungwe.
Sasa ikitokea Simba ameshinda na wewe kule Yanga kule umefungwa, sura yako utaiweka wapi wewe?
Simba leo akifungwa. Simba leo akifunga na mimi nikafungwa kule. Naomba ni Mungu anipe ugonjwa wa siku 4. Niumwe kabisa malaria. Najiaminisha kwamba Simba hii mechi tushafanya mambo yetu sisi. Mechi tutajicheza sisi kama dawa ya mitishamba inafufua maiti. Dawa ya mitishamba mtu anakuwa paka, mtu anatoka hapa Marekani dawa za mitishamba. Tushindwe kuzitengeneza Simba. Simba sisi ndo tumemweka hapa. Yaani Simba sitaki hata kuisikia. Lazima leo afungwe. Simba na Yanga ni paka na nini? Yaani ni adui. Hii ni adui. Hata huyo ukimwambia anakuambia mimi nifungwe. Leo anafungwa Simba.
Sawa, neno lako la mwisho sasa kwa wadau ambao wanakutazama saizi wako majumbani.
Neno la ukweli, kama wewe ni mshabiki wa Simba, unapenda Simba kuliko Mungu, utaenda motoni. Na kama wewe ni mshabiki wa Yanga, unapenda Yanga kuliko Mungu, utaenda motoni. Tupende kwanza timu, tupende kwanza Mwenyezi Mungu, Timu baadaye. Yeah. Sudani, Mayara atetema. Sudani, Mayara atetema. Chinja baba labiati. Maliza.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.